Tupate historia ya Mtanzania aliyetaka kumwondoa Mwalimu Nyerere madarakani. Huyu si mwingine bali ni Leonard Lwizwandekwe. Aliwashangaza Watanzania mwaka 1965 kwa kukiomba chama cha TANU kimpendekeze kwa wananchi awe mgombea pekee wa uraisi badala ya Mwalimu Nyerere. Akiwa kijijini kwake Katendaguro, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, alifanyiwa mahojiano na Elisa Muhingo na Mathias Byabato ndani ya Bukoba. Anasema wakati huo ilikuwa ni nadra na vigumu kwa mtu yoyote kutaka kugombea nafasi hiyo, kwa kuwa wananchi wengi walidhani kuwa hakutakuwepo mtu mwingine zaidi ya Mwalimu Nyerere ambaye angeweza kuwa rais wa nchi. Kwanza tuangalie historia ya huyu bwana Leonard Lwizwandekwe. Alizaliwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 1929 katika kijiji cha Katendaguro na kusoma shule ya msingi ya Rukurungo, na baadaye alipelekwa katika jumba la Mugorola lililokuwa bunge la jadi, ambako hapo alikaa humo akilelewa na wazee, ikiwa ni pamoja na kufundishwa maadili, utii na uwajibikaji. Mwaka 1948 alichaguliwa kujiunga na shule ya serikali Ihungo iliyopo Bukoba kwa masomo ya sekondari, ambapo baada ya kuhitimu aliajiriwa katika idara ya mahesabu katika wilaya ya Buhaya. Lwizwandekwe aliamua kujisomea mwenyewe masomo ya sheria, na alipofanya mtihani wa chuo cha Kibete cha nchini Uganda alifaulu vizuri, na baada ya kupata cheti aliajiriwa katika sekta mbalimbali serikalini, ambako Juni 1 mwaka 1959 aliteuliwa kuwa hakimu wa mahakama ya rufaa ya Buhaya. Mwaka 1963 alichaguliwa kama mtumishi bora kutoka halmashauri ya Buhaya kwenda kuhudhuria semina ya sheria za Afrika nchini Uganda, ambako kupitia huko alichaguliwa pia kuhudhuria masomo ya shahada ya sheria za mila za Afrika katika chuo kikuu cha London nchini Uingereza. Aliporudi nchini mwaka 1963 alikuwa msomi mzuri tu, na kwa ajili hiyo aliajiriwa kama mkurugenzi msaidizi wa halmashauri ya Buhaya, ambako baada ya muda mfupi Mwalimu Nyerere alimhamishia makao makuu ya Wizara ya Sheria, alipoajiriwa kama mshauri mkuu wa sheria za mila za serikali. Lwizwandekwe, wazo la kugombea nafasi ya urais lilimjia mwaka 1965 baada ya kubaini kuwa mambo ambayo alikuwa amekubaliana na Mwalimu kuwa angeyafanya baada ya kupata uhuru yote yalikuwa hayakufanyika. Akiwa nchini Uingereza mwaka 1961 alikutana na Mwalimu Nyerere katika hoteli ya Minsho, ambako Mwalimu alikuwa amekwenda kumuona Malkia wa Uingereza kuhusu Tanganyika kupata uhuru wake. Wakati wa chakula cha usiku nilimwomba Mwalimu kuwa iwapo tungefanikisha kupata uhuru, basi aafrikanishe mali za umma, ataifishe mashule na majumba, ahakikishe kuna kuwapo na mlingano kati ya shule za Wakristo na Waislamu, kwani kwa wakati huo 70% ya shule zote zilikuwa ni za Wakristo na 27% zilikuwa za serikali na 3% tu ndizo zilikuwa za Waislamu. Nilimwambia kuwa iwapo ataafrikanisha rasilimali za nchi na kuweka mlingano wa shule, Waislamu wengi wangesoma. Mwalimu alimshukuru kwa mawazo hayo na alimwomba ampatie kwa maandishi, na alipofanya hivyo alimhakikishia kwamba angeyatekeleza yote baada ya kupata uhuru. Hata hivyo, Mwalimu hakufafanua hiyo, na kwa ajili hiyo alimwandikia waziri mkuu wa wakati huo Mzee Rashidi Mfaume Kawawa barua ya karatasi 42 kuhusu aliyokuwa amekubaliana na Mwalimu Nyerere pamoja na kuafrikanisha rasilimali na kuwa na shirikisho la Afrika. Nilisubiri mwaka 1962 na mwaka 1963. Mwalimu hakutekeleza maazimio yetu, na mwaka 1964 nako hakutekeleza, hadi hali ikawa mbaya sana mpaka wanajeshi wakataka kuleta machafuko.
Rizwa Ndekwe alipoona hali inakuwa hivyo, mwaka 1965 aliamua kugombea nafasi ya urais akitaka achaguliwe yeye ili aweze kutekeleza mambo hayo ambayo aliona Mwalimu Nyerere yalikuwa yamemshinda au alikuwa akiogopa mikataba fulani. Wakati wa kuomba urais kipindi hiko, mgombea alikuwa anawasilisha karatasi za maombi na sio kuchukua fomu kama sasa. Mimi peke yangu kwa nchi nzima niliwasilisha maombi ya karatasi 25 hapo Lumumba kwa katibu mkuu wa TANU wakati huo Oscar Kambona, na wote walizipokea. Katika waraka wake huo alikuwa ameelezea mipango yake ya baadaye iwapo angepitishwa kuwa mgombea urais na hatimaye kuwa rais badala ya Mwalimu Nyerere. Watu wengi walikuwa wanamuona Mwalimu kama Yesu na kuwa walikuwa wakimshangaa kuona anathubutu vipi kugombea nafasi walioita ni nafasi ya Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa najua sheria na katiba ya nchi, nilikuwa najua kwamba hayo hayakuwa makosa mtu kutumia demokrasia kugombea nafasi yoyote ikiwemo ya uraisi. Hakuweza kupitishwa kuwa mgombea, badala yake Mwalimu Nyerere aliendelea kuwa mgombea na hatimaye rais wa nchi. Lakini mafanikio ni kuwa baada ya muda mfupi tangu awasilishe maombi hayo, Mwalimu Nyerere alitekeleza yote ambayo alikuwa ameyaweka katika barua ya maombi ya kugombea nafasi ya urais. Baada ya kutopitishwa sikuleta chokochoko, bali nilikubali, kwani haikuwa lazima nipitishwe, bali niliendelea na kazi yangu pale Wizara ya Sheria ambako watu walianza kuniona kama mtu wa ajabu. Nakumbuka kuna wakati tulienda kumpokea Mwalimu uwanja wa ndege, lakini mimi nilikaa kando ya uwanja kwani sikuwa na umuhimu wa kwenda kumshika mkono rais. Hata hivyo, rais mwenyewe alipotupa jicho na kuniona aliwapita wote na kuja kunisalimia, na tulishikana mikono, akanieleza kuwa mambo yako tumeyafanyia kazi. Kwa kweli tangu siku hiyo watu waliniheshimu sana. Sasa tuangalie ilani ya uchaguzi ya Ruiza Ndekwe iliyozaa Azimio la Arusha. Ilani hiyo alipeleka kwenye mkutano mkuu wa tano na Afro Shirazi Party mwaka 1965 akiomba chama kimpendekeze kuwa mgombea pekee wa urais badala ya Mwalimu Nyerere. Ruiza Ndekwe anaamini ilani hiyo ndiyo iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere kuunda Azimio la Arusha. Sasa ilani yenyewe ilikuwa hivi: Leonard Ruiza Ndekwe, Justice Division, sanduku la posta 2481, Dar es Salaam, Agosti 5 mwaka 1965. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa tano na Afro Shirazi Party wa kuteua Mtanzania atakayegombea urais wa Jamhuri ya Tanzania katika uchaguzi mkuu ujao. Alianza kwa kusema, mabwana, katika nchi zinazohubiri na kuamini demokrasia kuwa ndio ngao ya kutawala vizuri na kuleta maendeleo kwa wepesi, watu wake ambao wanataka kugombea urais na uongozi mkuu kwa namna hiyo yanapaswa yajitokeze ili wenye mamlaka ya kuchagua waweze kuwa wenye hali nzuri zaidi ya kuchagua kiongozi shujaa na shupavu wa kuongoza nchi yao. Kwa hiyo mimi ambaye najiamini kwamba naweza kuongoza Tanzania vizuri zaidi iwapo nikichaguliwa kuwa rais, naona sina budi nijitokeze ili nigombee uongozi. Kwa kuwa ni kawaida katika nchi nyingi za ulimwengu kuwa wagombea urais na uongozi mkubwa wa namna hiyo hutoa hotuba kueleza maoni yao juu ya siasa ya nchi yao, kuhusu ya ndani ya nchi yao na yale yahusuyo nje za nchi. Naona sina budi nitoe hotuba fupi ambayo iwawezeshe kunipima na kunichagua nigombee urais. Alianza kwa kusema hivi. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba Kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Makala hii imedhaminiwa na brandi ya Baski. Hizi ni juice natural kabisa, zinapatikana kuanzia lita 5, 10 mpaka 20 na wanakuletea kokote Dar es Salaam, yaani free delivery. Kwa maelezo zaidi tembelea peji zao za Instagram kama Baski the Brand. Juisi hizi zinawafaa sana wenye biashara, kwenye sherehe na watu wa kawaida.